Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati mmoja masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Muhajirin, watu waliohama na Bwana Mtume kutoka Makka kwenda Madina, wakahamia katika mji wa Madina. Pamoja walikusanyika wao pamoja na Answar, wale watu waliomnusuru na kumpokea Bwana Mtume katika mji wa Madina, walikusanyika pamoja. Kwenye mkusanyiko wao ule, baadhi ya hawa maswahaba wakaamua, baada ya kuona kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefanya kazi kubwa ya da'wa, akawatoa katika giza kuja katika nuru, amewatoa katika hali mbaya kuja katika hali nzuri ya kiimani, wakaamua kwamba wachange pesa, wachange kima mikdari muayyan, mikdari maalumu ya pesa, kiasi kile wampe Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama shukurani ya kile alichokifanya, kuwatoa katika giza, kuwatoa katika maisha mabaya yasiyo na Mungu, maisha ambayo si ya kiimani, kuja katika nuru ya Kiislamu. Walipojikusanya vile, wakakusanya kiasi cha pesa, wakaja mpaka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakiwa wanazungumza na Bwana Mtume maneno ya hapa na pale, wanafaidika na busara na hikma za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wakali hudhurisha jambo lao kwa Bwana Mtume kwamba ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sisi tulikuwa ni watu wa dhuluma, tukila dhuluma, tukila haramu, tukifanya mabaya. Sisi ni watu tulikuwa hatuna insania, hatuna ubinadamu sisi. Lakini wewe umekuja na nuru ya Kiislamu, umekuja na nuru, umetutoa katika giza ukatuleta katika nuru. Sasa tumekuwa ni watu wazuri. Sisi tumejikusanya na tumeamua tukulipe, yani tukupatie hadia, zawadi maalumu ambayo itakuwa ni mukabil, itakuwa ni jaza ya kile ulichokifanya kutuletea utu na wanadamu, ukatuletea imani, tumekuwa ni watu wazuri, tunataka tukulipe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakaa akainamisha kichwa chake chini. Baada ya muda akainua kichwa chake, ikisha alipoinua kichwa, malaika Jibrail, malaku huyu ambaye ni malaika wa kushusha wahai, akaja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimwambia, Mwenyezi Mungu anasema useme hivi, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, sema ewe Muhammad, kuwaambia mabwana hao waliokusanyika, wamekuja na hicho walichokuja nacho, wamebeba zawadi walioibeba, wamebeba malipo wanaotaka kukupa, waambie hivi, la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, siwataki nyinyi mnilipe ujira wowote, mambo ya malmusat, vitu vya kushikika, madiyat, sitaki mnilipe fedha wala mnilipe chochote kutokana na kazi hiyo niliyoifanya, bali malipo yangu kwenu ninayotaka mnilipe, nataka mnilipe mawaddata fil qurba, muwe na mapenzi ya dhati, mapenzi ya ndani, muwapende watu wangu wa karibu, ahlu beiti wangu. Ni wakina nani hawa ambao inatuwajibikia mpaka aya ikashuka? Malaika Jibrail akawa ameshuka, ameagizwa na Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Muhammad aseme qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, sema siwataki mnilipe chochote isipokuwa ni mawadda, mapenzi kwa watu wangu wa karibu. Ni wakina nani hao? Wametajwa katika tafasiri mbalimbali za Qur'an, katika aya mbalimbali, lakini ikiwepo aya ile, aya hii ambayo tumeisoma hapa, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Ukiisoma aya hii ukawatafuta wafasiri wa Qur'an, wafasiri mbalimbali wamesema hawa ni kina nani. Na kwa haraka haraka, kwa muhtasari kwenye kisa hiki, wenyewe ni wale watu ambao ukiwa katika swala yako ya faradhi, swala ya faradhi, swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, swala zile zenye rakaa, unapofika kwenye tahiyatu ile, unapofika kwenye kikao kile cha kutoa shahada at-tashahhud, kwenye kikao kile unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, au Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Na usipowataja kwenye swala zako, basi swala zako zinakuwa ni batil. Kwenye shahada ukiwafuta hawa wa ali Muhammad, hauna swala wewe. Hao ndio ambao wanakusudiwa na ndio ambao Mwenyezi Mungu ameshusha aya hii kupitia kwa malaika Jibrail akisema, nenda kamwambie Bwana Mtume, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Na hili linatufundisha kwamba tunatakiwa tuwatafute ahlul bait kweli kweli.
Tuwatafute, tuwajue, kwa maana ya kuwajua, na kuwajua ndio salama katika dini yetu na ndio salama katika maisha yetu. Na kila jambo unalolifanya umswalie Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kumswalia Bwana Mtume ni ishara tosha kwamba unayo mapenzi ya dhati kwa Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake pamoja na kizazi chake. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik ya kuwafahamu Ahlul Bait alayhimus salam na kuishi mafunzo yao, na insha Allah mapenzi haya yasiishie kwetu bali yaende mpaka kwa vizazi vyetu, kwa watoto wetu insha Allah. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku husnul khatima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.